Hello good people, karibuni sana. Guys, let's pray for Recho Otuoma in this painful moment and sad moment in her life. 'Cause guys, mnajua Recho Otuoma have been there for Otuoma, for Ezekiel Otuoma kutoka ile time aligonjeka. It's about 6 years akiwa in that condition and guys, Recho jana alikuja live akasema kuwa Otuoma amelazwa hospitali and his condition was not good. Ukiangalia Recho pale kwa that live alikuwa analia, alikuwa in panic mood and guys, hiyo ni kitu yenye ilifanya watu wengi sana wa feel a lot of pain kuona Recho in that situation. Just remember that Recho amekuwa so so strong for Otuoma, amekuwa akimwonyesha mapenzi hata kama ako kwa wheelchair, akiwa tu kwa hiyo hali, yani amekuwa pale amemshika mkono, amemshikilia with a lot of love yenye watu wengi hatuwezi provide guys. Si rahisi kukaa na mtu especially ni mwanaume, not your family member, ni kukuoa tu amekuoa, and to take for him care like vyenye Recho amefanya si rahisi. So guys, mi nawaomba acheni tumuombe. Jana nilimuona in that mood and today pia nimekuwa kwa live yenye alikuwa and acheni niwaambie hata kuongea Recho hawezi, haezi, yani anajaribu tu kuongea but she is very very down kuona Otuoma akiwa hospitali and guys, yani kama kuna mtu mwenye ameonyeshana kweli wanawake wako na upendo ni Recho. Recho yani ametufundisha a big lesson kuwa kuna wale watu bado wako na roho ya utu, kuna wale watu wako na huruma, kuna wale watu wako na true love. 'Cause let me tell you guys that for Recho to Otuoma it's true love, watu wangu, mm? It's true love. Just remember hao watu hata hawana watoto pamoja, mm? But behind the scene Otuoma yeye ako na watoto, alikuwa na baby mama wengine, but Recho venye aliingia kwa life yake akampenda na roho moja. Amejaribu juu chini ku make sure Otuoma akuwe sawa. Ameenda kwa mapastors tofauti tofauti, kwa Kakande, Pastor Ezekiel, na mnajua Pastor Ezekiel ni one of the big pastors in Kenya or preacher in Kenya na ni mtu watu wengi sana huwa wanaamini kuwa ni mtu mwenye anaweza ombea mtu na apone, of which Recho amejaribu kila kitu, amejaribu kumpeleka hospitali, wameenda mpaka India. Guys, mnakumbuka kwa hiyo live ya jana Recho alisema kuwa hali yenye Otuoma ako nayo saa hizi alimuona last time yenye walikuwa India and that was 3 years ago. So guys, watu wamekuwa pale, they have really really advised Recho kufanya mambo mengi and kwenda kwa mapasta, kwenda kwa waganga. Yani Recho hakuna kitu hajajaribu, amejaribu tu aone bwanake ako sawa. Guys, that's what we call love. Mm? That's what we call love. And hata acha tu kujaribu hayo mambo. Imagine taking care of him, huu mtu hakuli, yani hata kukula chakula lazima ikue bread, lazima a bread. Kama ni hospitali, huyu ni mtu mwenye each and every time anaendanga kuona daktari. Kama ni choo lazima apelekwe. Yani unaonanga vyenye mate inatiririka, ye mwenyewe haezi jipanguza, lazima apanguzwe. Guys, it's not easy. This girl have really shown us what true love means. And I'm happy for the TikTok family, watu wenye wamekuwa pale to make sure that amepata Recho amepata kama ni chakula, rent and whatever. There is those peoples who have been there for them no matter what, no matter vyenye watu wengine wamekuwa pale wakiongea, watu wengine wamekuwa wakiwapiga mawe, watu wengine wamekuwa wakiadvise Recho, mwache huyo Otuoma, mwache. Kama ni wewe hangekutakia care, saizi angekuwa na wanawake wengine. Yani watu wamekuwa pale wamemuadvise mambo mingi, mambo baya baya, na nakwambia kama Recho alikuwa mtu wa roho Kidogo angekuwa tu ashamwacha Otuoma. Just see how beautiful she is. Just see how that lady beautiful she is. Ah? Unafikiria ni wanaume wangapi huwa wanamkatia? Guys, nilisikia Recho akisema wanaume wamejaa kwa DM yake, especially TikTok. Mnajua hawa ni watu wenye wako na followers wengi sana. Mm? Alisema kuwa hata Otuoma huwa anasoma those messages, watu wanaume wakimkatia. Mm? Wanamwambia mi nitakuweka maisha mazuri, utakuwa unakula na unakunywa na hutakuwa na stress hata kidogo. But Rachel alidecide no matter what she will stand with Otuoma. Guys, ha? Ni kitu gani tunaweza sema ni true love kama si hiyo? Mm? That is what we call true love. Na guys, acheni niwaambie, with a big reason, always respect or love mtu mwenye uko naye kwa maisha yako, either ni mzazi, either ni your sisters, either ni your brothers, either ni huo jirani wako, either ni your husband or your wife. You never know about tomorrow. Mm? Cause Recho alisema amekaa pale na amestood na Otuoma because ile time aliolewa na Otuoma, the love alipata kwa Otuoma it's unexplainable. Ye mwenyewe haezi explain until today, haezi explain ile love yenye Otuoma alimpatia ndio imemweka hapo for those years, na Otuoma akiwa kwa wheelchair guys. Mm? Na ndio nawaambianga share love na watu wenye wako karibu na wewe, watu wenye wako karibu kwa maisha yako. You never know about tomorrow. Si ati ni ugonjwa tu, mambo ni mengi kwa hii dunia yenye inaweza kukupata na ukawahitaji, and watastand na wewe, ah? Regardless of what. Okay, unaweza kuwa mzuri na maybe mambo ikuhappenia na hao watu wasikuwe kwa life yako, but Mungu mwenyewe atakumbuka that one day one time ulijaribu juu chini na ulisimama na watu ile time, ile time walikuwa wanakuhitaji. So guys, acheni tumuombee Otuoma apone. Saizi amelazwa yuko hospitali. Let's pray for him. Guys, mimi huwa napenda sana Otuoma venye huwa ana smile. Sijui, hey, interrupted again. We, acheni tu nitoke. So guys, I'm sorry for that and tuombee Otuoma, Mungu amponye. Hey, yani cause the journey have been very very tough. Imekuwa very tiresome journey to Rachel. Yeah, guys, I know we cannot understand, but mimi kwangu najua si rahisi. Acheni tu tumuombee apone, na I wish tu Mungu amponye tu once, yani amponye once and for all. Yani tusemange kuna Mungu, because really people have, watu wamemwombea Otuoma, kuangalia the smile that he offers. Yani amwangalianga tu hivi akismile, especially akismile on Recho. Naona kweli huyu jamaa yani tuwezi sema ni jamaa mbaya because even in his lowest lowest moment bado huwa ana smile. Yeah, so guys, mimi sitaendelea sana. Let's pray for them. Guys, maybe kuna mtu mwenye anauliza Otuoma alifanya nini hapo, maybe hujawahi jua. Okay, Otuoma alikuwa mchezaji wa mpira. He was very famous in Kenya. Watu wengi sana walikuwa wanamjua, alikuwa anachezea team tofauti tofauti hapa nchini za mpira, na akapatanga ugonjwa inaitwa motor neuron. Hiyo ni ile ugonjwa ya viungo, yani viungo zinakuwa hazina nguvu, na ika affect mpaka brain zake such that haezi ongea but anasikia kitu yenye unasema. Ako tu kwa wheelchair, mwili imekosa nguvu, viungo za mwili zinakosa nguvu. Yeah, so kutoka that time amekuwa hivyo akienda hosi on and off mpaka ameenda India kwa mapasta and wherever, na hajai pona until today. Watu wengi sana wamekuwa pale wanamuombea, wanaomba Mungu amponye, ajionyeshane kwake. Yeah, but amekaa tu kwa that situation. Mambo mengi sana imesemwa about his baby mamas, ni maybe juu alitupa baby mamas. Watu wengine wanasema alirogwa, kuna watu wenye waliona nyota yake wakamroga. Yani mambo mengi yamesemwa. So mnajua tu mtandao, watu wangu. Mtandao tu iko na mambo mengi sana. Yeah, so guys, that is it. But saa hizi amelazwa, let's pray for him. Guys, nawapenda sana.
Acheni tu tuendelee kujifunza with life. Hakuna kitu ingine tunaweza jifunza now, it's just with nature. Saa hizi sasa kutokea kwa Recho tumejifunza how to love. Ah? Ile watu wenye wanasemanga in good health and in bad health, hiyo sasa ndio iko na maana sasa kwa Recho. And she have really stood with that guy. So guys, mi nawapenda sana and see you in the next video. Nawapenda jamani. Mwah.